Ni muda wa Nipe Gwara.
Tupo geti kuu la kuingilia Arusha, panaitwa Ngarenaro.
Kuna jamani nilimpiga kisu. Lakini mtano wa balaa. Yaani ukija huku hivi yaani ujijue kupiga ngumi, lakini ukija kijingajinga Ngarenaro.
Maeneo ya hapa pia ndio ukiangalia makanisa na misikiti ni mingi, na watu wengi wanasoma dini wako huku.
Ni siku nyingine tena, kipindi cha Nipe Gwara, tuko mtaani, au sio bana eh? E bana, hapa niliposimama, huu ni mto ambao unaitwa Engare Naroki, maana yake ni maji meusi. Hii Ngarenaro zamani walikuwa wanakaa sana jamii ya Kimaasai, ndipo hili jina la Engare Naroki lilipotokea, wakimaanisha kwamba maji meusi. Lakini hile hapo naloliona ni daraja, ni daraja maarufu sana kwa huku Ngarenaro, linaitwa 150. E bwana, karibu sana Ngarenaro, twenzetu tukapite mitahani. Nyuma ya kamera ni Edward Lazaro, mwite Mtumbadi, au sio bana? Hii ni Ngarenaro, wenyewe wanasema ni kubwa kuliko Arusha.
Kwanza huu hapa ni mtaa gani, labda ungetueleza kwa vizuri?
Huu ni mtaa wa Tindiga maarufu kama Ngarenaro.
Okay, inasemekana kwamba vijana wengi wa hapa asilimia kubwa ni wauni.
Asilimia kubwa kweli ni wauni na asilimia kubwa wengine ni watoto wa mazingira magumu na wamejichanganya huko huko na wauni na wanaishi maisha yao ya pata potea.
Ndio maana ni kwamba hilo wametoka kwenye familia ngumu, wanaishi maisha magumu, ndio inayopelekea hii kuonekana kwamba ni waizi, wavuta bangi. Inasemekana kwamba wanatumia madawa kulevya. Hiyo ndio inawezekana ni sababu.
Hiyo inaweza kuwa ni sababu kutokana wanatumia vitu vikali, alafu wengine hawana kazi maalum za kufanya, ndio ile unakuta watoto wanaingia katika mambo ya hatarishi, na unakuta wengine hawana sehemu wa kulala, wengine wanalala barazani. Kwa hiyo ndio ile unajikuta wengine wanaingia katika mkumbo wa kuvuta bangi, ya kuvuta madawa ya kulevya, wanamsahau mpaka godi.
Na inasemekana asilimia kubwa vijana wengi wa hapa Ngarenaro hawana kazi nyingi, kazi yao kubwa ni kama hivi kutumia vilevi, madawa kulevya, hawako na muda ni ule wa kufanya kazi. Ni kweli?
Ni kweli watu wanafikiri hivyo wengi sana, lakini kuna mtazamo tofauti.
Ndio.
Mmoja inawezekana wanavyofikiri hivyo ni sahihi, lakini pia upo upande wa pili sio sahihi, kwa sababu maeneo ya hapa pia ndio ukiangalia makanisa na misikiti ni mingi, na watu wengi wanasoma dini wako huku.
Kwa sababu gani? Kabisa. Kabisa.
Hii hali labda nizungumzie swala la madawa ya kulevya, labda tuzungumzie hali ya uchumi.
Vijana wengi wengine wanaotumia vitu kama hivyo, kuna wengine wanatumia wanafanya kazi zao ndogo ndogo, wanalokota makopo, wanalokota maplastiki, wengine wanalokota bottom chuma, hizi chuma wanaenda kufoseli kwa hawa watu wanaonunua scraper, wanapata riziki ndogo ndogo za kutumia. Na vijana wengine sasa hivi nimeona wengineo hawa mtaani wameajiriwa na wale magari ya uchafu, wengine wanafanya kazi za uchafu, ndo wale wengine unawakuta hali zao ni safi, wana nguo safi na maisha yao yanazidi kwenda mazuri, wana nyumba wamepangisha huku huku, kwa wanaishi.
Lakini hii ni tatizo la nchi nzima, kwamba hali ya kiuchumi, kwa mfano huu mtaa wetu wa Ngarenaro, wengi ilifikia mahali kweli hawana ajira, na inafika mbali wanaangalia wanahitaji kupata pesa, wanafanyaje?
Ndio.
Lazima watafute shortcut. Hii shortcut ndio inazalisha mambo mengi, ndio unaweza kukuta sometime watu wanalia kwamba wanakabwa, wanafenyeje, na kama kuna dili ndogo ndogo watu wanataka kutafuta wanawake wazuri, wanakuja mitaa yetu hii huku, na kweli wanakutana na wanawake wazuri. Mwenyezi Mungu amejalia huu mtaa kabisa.
Ah, mashallah.
Wanakutana nao, lakini sasa pia je, inazalisha nini? Haizalishi jambo jema. Inazalisha, wanatuachia tunasema watoto wasiokuwa na wazazi wao, wasiokuwa na baba, alafu maradhi mengi.
Ukiwa kama mzazi unapata hisia gani pale unapomwona kijana ameharibikiwa?
Wote ni watoto wetu, na sipati hisia nzuri kwa sababu wengi tunakaa nao tunawashauri, na kama sasa hivi ukiangalia tunavyokaa huku mitaani tunajiuliza juu ya hatima ya vijana wetu, na tunafika mahali tunapata majibu, tunakaa nao. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia wengi watu wanakwenda rihabu, wanarudi wanakuwa wako vizuri na wanafanya shughuli za huku za jamii.
Wanashiriki na wako vizuri, tunashirikiana nao. Kwa hiyo ile namba ile ya ile rate ya kwamba sasa ilikuwa iko juu imepungua na wanajielewa na mambo yanakwenda vizuri.
Swala la mateja ni kweli lipo, na lakini mateja hawa si wakazi wa hapa wala hawaishi mitaa hii. Mateja waliopo hapa ni watu waliotoka sehemu mbalimbali kama Dar es Salaam, Tanga na mitaa mingine ya mbali, Zanzibar.
Yaani sio wazaliwa wa hapa.
Sio wazaliwa wa hapa, hakuna mzaliwa wa hapa ambaye ni teja hata mmoja.
Maana inasemekana kwamba asilimia kubwa watoto ambao wamezaliwa hapa Ngarenaro au wamekulia hapa, asilimia kubwa ni mateja na wezi, yani hawana kazi ambao wanajishughulisha nayo kujiingizia kipato zaidi ya kazi kama hii.
Hiyo maneno si ya kweli.
Sio ya kweli.
Si ya kweli, mateja wapo na watoto wa hapa. Anayekupa hizo habari, hebu mwambie akuletee mtoto aliyezaliwa hapa, onyesha kwambie huyu ni teja au huyu ni jambazi. Hakuna.
Na inaaminika kwamba Ngarenaro ni sehemu ambayo watu wameshika sana dini. Sasa ukisikiliza huko wanasema watu wameshika dini, huku ni mateja. Hapo kipi ni kipi?
Wakazi wa hapa wengi ni Waislamu.
Ndio.
Asilimia tuseme 80 hapa ni Waislamu. Kwa hiyo watu wengi kweli wanafanya ibada, lakini mateja ni watu waliotoka sehemu zingine.
Na ukiwa wewe kama mwananchi wa hapa, unawaambia nini watu wanaokutazama kwamba kuhusu hili suala la mateja?
Swala la mateja ni swala baya. Wala hata hawa mateja unaowaona hivi hawajapenda kuwa mateja.
Ndio.
Ila wao ukiwahoji watakupa sababu za wao kuwa mateja. Kwa sababu asilimia kubwa ya mateja walioko hapa ni sio maskini. Si maskini. Hakuna teja ambaye kwao ni maskini. Ni watu ambao wametoka kwenye familia zenye kujiweza. Tena familia kubwa.
Kwa mfano nikikwambia huu mtaa kuna, yani tuseme madereva wengi wa tours wako huku. Siwezi kusema madereva wa tours hali zao ni za chini. Watu wengi wanahusika na hunting wako huku. Sasa siwezi kusema kwamba hali zao ni za chini.
Ndio.
Ila wanatofautiana. Kikubwa ni kumwangalia mtoto. Kuangalia, unajua mtu anaweza kuwa unaishi maisha mazuri wewe mwenyewe kama mzazi, lakini huwezi kumwangalia mtoto anaishije, masaa yake anayapelekaje mpaka anakwenda kulala. Kama ukishindwa kucontrol hiyo mpaka muda wa kulala na analalaje na chumba chake kikweje, je usiku atoki anatoka,
Kama mimi mwenyewe nimejitengeneza kule njia yangu ya kuruka usiku, naruka, nikirudi na nyata naingia ndani.
Kwa hiyo tunataka kiwizi.
Ni lazima itazalisha vitu vya namna hiyo, hata kama una uchumi mzuri.
Mimi kwanza mpaka kuingia kwenye madawa nini, kwanza nilikuwa nafanya kazi zangu vizuri, nikitoka naenda nyumbani naoga vizuri, natoka nalala nakaa na familia yangu vizuri, lakini ile katika navuta bangi sasa, katika kuvuta bangi ukajikuta nimekutana na mwanamke, kumbe naye ni mvuta unga.
Ndio.
Hiyo siku kujaribu tu nikaona mbona hii so kama ile nilikuwa navuta jana, hebu nitengenezee kama ile ya jana. Akaniambia lete kiasi fulani, nikampa hela. Basi pale ndo nikajikuta nimeanza kuvuta. Kawa sasa tena sitaki bangi, sitaki pombe, nikajikuta tu ni kwenye unga tu.
Oh. Na imekuchukua muda gani yani kuanzia umeanza kuvuta mpaka sasa hivi?
Toka 2016
Labda hujawahi kufikiria kuacha?
shajaribu sana. Lakini soba nimeenda, nimepelekwa na wazazi, soba nyingi tu.
Yeah.
Lakini sasa najikuta tena nikija, nakuja huku kwenye mtaa mara nasema hebu ngoja nivute tu leo. Sasa kumbe ni kitu ambacho sio cha kusema kwamba ngoja nijaribu leo.
Katika mimi hapa najisikia vibaya sana, maana yake naona ni kijana mwenzangu anapoteza mwelekeo bila kujijua, lakini ingekuwa karibu na Mwenyezi Mungu, awe namuomba Mwenyezi Mungu aweze kupata kazi nzuri ya kumtoa katika hayo mambo, ingekuwa ni vizuri sana, na Mungu ingemshushia mwanga wa kimalaika, ingebadilika.
Wasema tu leo nikivuta, kesho tena napata tena hamu. Najikuta tena unarudi, najikuta tena hutaki tena vilevi vingine zaidi ya hiyo.
Na vipi labda ukijitazama maisha yako ya zamani ambako ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unajitengenezea maisha yako, na sasa hivi unajisikiaje?
Tofauti kiafya, kifedha pia, kukaa, kiusafi. Imenichukua sehemu kubwa sana.
Hata mateja waliopo sasa hivi asilimia kubwa hawavuti unga.
Ndio.
Ni watu ambaye tayari wako kwenye matibabu. Wanaovuta unga ni wachache mno yani, na ambao yani nafikiri kama mwaka mmoja miwili sidhani kama kutakuwa na teja tena huko, sababu tayari wako kwenye matibabu na baada ya muda huo wote watakuwa wameshapona, wengine watarudi makwao kuendelea na shughuli zao.
Ndio. Okay. Kwa nini wanasema teja akisha, yaani mtu akishakuwa teja anakuwa ni hajipendi, ile hali inatokea tu au inakuwaje?
Sio kwamba anakuwa hajipendi, anakuwa hana muda wa kusema hata kuoga, wa kusema hata kufua hata nguo.
Oh.
Yaani masaa yote anawaza, laiti angekuwa na hela ni wasafi sana. Lakini sasa unajikuta kipato hamna. Utavuta sasa hivi utasema ngoja nianze kufua. Na baadaye tena nitasikia rosto, nitafanyaje sasa? Nitakuja tu kufua, inakuwaga tu nitakuja tu kufanya hivi. Nitakuja tu, nitaoga kesho, nitafua kesho. Basi najikuta ndo hivyo.
Unabaki ni mchafu mchafu.
Inabaki hivyo hivyo. Mi mwenyewe kama mimi hapa hivi nakunywa dawa sasa hivi hapa niko bado niko kazini, sijasema nioge wala nini, lakini ile dawa pale inatusaidia.
Na ni kazi gani kwa sasa hivi unafanya?
Mi ni kibega tu.
Inadaiwa kwamba ukiwa kwenye ile arosto na hujaweza kupata ile kitu ukatumia ili ukae sawa, wanasema ina asilimia kubwa ya wewe kwenda kuiba hata kitu hata kama ni nyumbani kwenu ili uweze kupata ile dawa. Ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa, hata wewe mwenyewe utajibia kama utakuwa umevaa kiatu kizuri, ukiangalia da, hii hapa ina thamani labda hata hela 30, 20, 10,000. Yaani inategemeana na kiwango ambayo unavuta. Labda unavutaga labda ukiwa na 20,000 ndo unaweza ukapona, au ukiwa na 10,000 unaweza ukapona. Sasa ile hali hata kama unatumia 10,000 huwezi kuizuia. Lazima uuze hata kama ni kitu chako kizuri ulichonacho. Acha nyumbani unaharibu. Yaani na sio kwamba ni unapenda saa hiyo.
Na
Yaani inakuwa kuna msukumo fulani unakuwa uko kwenye roho, yani kwamba liwalo na liwe.
Kuna jamani nilimpiga kisu. Wao wananchi wakaneka kati. Ndio yeye kunipiga nikazimia, mimi sijui hata jina nilimeza au ilikuwaje. Nikuja huku hivi andiko, yani ujijue kupiga ngumi. Ile washi, yani kuruguza washi na nini? Kila kitu ndio kinakuwa.
Upo sawa.
Da, kwa uteja wangu aisee nimeharibu sana, na namuomba Mungu yani aniepushe tena.
nyumbani. Kwa hiyo wazazi wako wanajisikiaje wakikuona kwenye hali kama hii?
Kwa sasa hivi kwa hali nilioacha wakiona wanaona ni vizuri, lakini kwa kipindi ninachotumia da aisee, yani ni machozi tu, ni kwenye familia. Ni shida, ni hamna ninayempa raha hata mmoja.
Kwa hiyo nyumbani ilitokea ulitengwa au ni wewe mwenyewe tu uliamua kuondoka?
Nyumbani utengwi, ni unajikuta tu unajitenga mwenyewe.
Anawaambia watu wajitahidi kuwa na tabia njema, wawe na heshima manyumbani kwao.
Ndio.
Wengine ukorofi ndio uliwasababisha wakakimbia, wakakosa makazi, wakaamua kuja kujiunga na magurupu kama hivyo.
Nawaambia wenzangu yani ni wasijage wakajaribu kuonja kitu kama madawa ya kulevya. Yaani athari zake kwanza kuuawa ni yani ni wakati wowote, kwa sababu sasa utajikuta au itafika sehemu hauna na unatamani kutumia. Haya, utaenda utaiba cha mtu, utaachwa, huwezi kuachwa.
Hauwezi. Huku kama inavyosemekana kwamba asilimia kubwa pia wazazi nao unakuta wanatumia ile mirungi. Yaani kama hii mirungi unakuta kama baba mama amekaa hapo anatumia. Na kwenye hiyo anapotumia anakuwa yuko na mwanae anamtazama. Je, pale ni kitu gani kile anakuwa anamfundisha mwanae? Kama mzazi unaongeleaje hilo?
Kwa mirungi ni sema tusije kukuta mzazi na watoto wanashirikiana, ila ninachojua vijana wanatumia mirungi na wazee wale wa zamani sana wanatumia mirungi. Unajua huku tuna utamaduni wa kuelewa kwamba, yani kwa huku tuna utamaduni wa kuelewa kwamba mirungi sio ulevi, yani kwa sisi huku.
Yeah.
Yani tunaona kwamba mirungi ni sehemu ambayo inawakusanya watu ambao hawapati ulevi wakapigana, hawapati ulevi wakaleta athari. Kwa hiyo hiyo hali tumeiona kama yani ni ya kawaida.
Kawaida. Okay.
Haijawahi kuleta athari. Kama tuseme leo mtu amevuta ganja lake lile, alafu unaona athari yake. Au mtu amelewa alafu unaona athari yake. Lakini kwa mirungi watu wengi wanaichukulia huku kwamba ni mtafuno wa kawaida.
Ni starehe, yani ni moja ya starehe.
Yani starehe ya kawaida. Ndio maana inafanyika manyumbani, lakini kushirikisha na watoto sio nzuri.
Na wenyeji wa huku tumeambiwa ni Waswahili na tumeambiwa huku Waislamu ni wengi sana. Kwa hiyo kwa sababu na huu ni mwezi mtukufu na ni mwezi wa mfungo wa Ramadhani, ikabidi na sisi tulazimike kuja kinamna ya the way wao walivyo. Watu wakishafanya uhalifu wote wanakuja kujifichia huku Ngarenaro.
Wanakuja kujificha huko. Unajua mitaa ya Ngarenaro vile ambavyo imekaa, kona zake, njia zake, chocho zake, ni ngumu sana kumfuatilia mtu kuweza kumkamata. Kwa hiyo sasa vijana wahalifu walikuwa wanaweza kutokea sehemu zingine, mtu anaweza katokea hata Njiro, anaweza katokea hata Sakina au wapi, akaja kufanya uhalifu alafu akakimbilia huko, kwa sababu kiukweli huku Ngarenaro mtu akikuacha kona moja tu usipomuona ni ngumu kumkamata.
Haya jamani, mtagawana. Haya, asanteni wakina mama.
Mtazamaji na msikilizaji wa NYU FM Radio, na wakati huu tukiwa bado tuko Ngarenaro, tukiwa tunazidi kuzungumza na wananchi kuhusiana na mambo yaliyopo huku Ngarenaro, wanajihusisha na nini.
Kwa majina naitwa Lightness Jesse Mola.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Niko Arusha Ngarenaro. Kibiashara kama mama mjasiriamali. Nafanya biashara kukaanga, kaanga vindizi, vichwa vya kuku na kuku na kadhalika. Kwa kweli mtaa wetu ni mtaa ambao kwa kweli una changamoto nyingi nzuri na kidogo chache ambazo hazipendezi jamii. Kwa hususan ukiangalia vijana wetu wamepotoka, yani kutokana na maadili. Kama sasa hivi tunamshukuru Mungu kidogo wamepungua pungua kutokana na hizi pilika pilika za mwenyekiti wa mtaa pia kutusaidia na jeshi lake kupambana na vijana wa madawa ya kulevya. Kwa kweli kwa kasi sasa hivi wamepungua.
Vijana ndio walikuwa wanavuta bangi sana, madawa ya kulevya sana, lakini niliwaita na kuwashirikisha, kuambia mikopo inatolewa na manispaa, mngejiunga watano watano mkafanye biashara itawasaidia, lakini hapa mtabaki hamuoi, mnadanganyana, ulevi, maendeleo yenu yanakuwa duni, bangi kujidanganya tu, kuongea maneno ya kiuni. Hebu jiungeni na muache bangi. Kweli vijana waelewa, walipunguza bangi kiasi kikubwa sana, na madawa kulevya ndio wao wanakuja kutoka mtaa wa jirani, hasa ukizitaka Tindiga. Hapa kwetu ni kwamba wanakuja kuvutia, wanaondoka. Sisi hatuna wauzaji wa madawa kulevya, wanatoka Tindiga wanakuja huku. Vijana wametuelewa kwa kweli. Hapa kama utawatafuta ukiwapata, wametoka kule wamekuja huku, lakini wakwetu hapa mtaani hakuna. Wabangi moja moja ndio unawapata, na bado tunazidi kuwahamasisha waache bangi.
Kingine, vijana kutokujishughulisha. Vijana hawapendi kazi. Yaani kuliko kijana apende kazi, bora aombe au akacheze korokoro au anyakue. Anyakue ndio atajisikia nafuu. Lakini kiushauri wangu nikiwa kama mzazi, ningependa pia kuwaasa vijana wapende kujishughulisha, warizike na chochote kidogo atakachokipata na wasichague kazi. Wasichague kazi, wapende kumind yani jasho lao. Vya kunyakua navyo ni shida, inatia uchungu. Haitapendeza pale unapoona mtoto wa mwenzako anapigwa au anadhalilika ukiwa kama mzazi, maana unaambiwa usihukumu na usijehukumiwa. Kwa kweli inasikitisha.
Umezungumza kuhusiana na swala la korokoro. Unapozungumzia korokoro ni nini? Maana umesema ni moja kati ya jambo ambalo vijana wanajihusisha nalo.
Korokoro ni niongee kwa Kiswahili fasaha, wanaita dude la Kichina. Hili wanaingiza 200, wanatoa shilingi 20, si ndo 2000. Ya kamari, yani kwa Kiswahili fasaha kamari.
Ndio.
Sasa unakuta kijana yuko razi hata anyakue hata jiko, sufuria, akimbize, ili mradi tu hata at least akacheze korokoro apate. Kumbe analiwa, hajishtukizi, analiwa. Kwa hiyo hapo pia ni changamoto. Lakini akijishughulisha maisha mbona anaenda, na asichague kazi. Asichague kazi.
Mambo nimepata kuyasikia au sifa za huku Ngarenaro kwamba vijana wa huku wa kike na vijana wa kiume hawana lile swala la kuhusu vijana wa kike kuolewa au vijana wa kiume kuoa limekuwa ni swala gumu. Kuna ukweli kuhusiana na hili swala?
Kwa kweli hapo utakuwa unanichekesha. Kwa sababu gani? Kwa kweli ukiangalia hali ya maisha ilivyo, na ukiangalia vijana hawataki kazi.
Ndio.
Amepata msichana, msichana naye anataka kula. Kwa hiyo ni mambo yale wanasemaga bandika bandua.
Bandika bandua.
Bandika bandua. Yaani huniwezi niache niishi hivyo hivyo.
Okay.
Bora nikae peke yangu, maana hata ukimwacha hana shida, hana stress.
Kwa hiyo ndo sababu ambayo inapelekea vijana wa kike kushindwa kuishi kwenye ndoa.
Kushindwa kuishi na vijana hawajishughulishi. Anataka anywe vizuri, ale vizuri, avute, achanje, afurahi kwa raha. Sasa maisha utayaweza ndugu yangu? Utaweza kukaa na mwanamke naye anashindwa?
Kwa hiyo hiyo ndo sababu.
Ndo sababu.
Sawa, una lipi la kuambia vijana lakini pia anayekutazama kupitia NYU Radio kuhusiana na mambo yanayotokea huku Ngarenaro na ni kipi ambacho unaweza ukawaambia kwa wakati huu?
Kwa kweli inasikitisha. Kama hapa juzi kati tulivyopata ile information ya huyu nani Dangote. Kwa kweli hakuna hata mzazi ambaye hakuumia. Hakuumia.
Ndio.
Japo kila mmoja, kuna wengine waliojitokeza kusema kwamba wawe tunataka kichwa, tunataka nini. Kwa kweli iliumiza kila mzazi mwenye kuelewa, mwenye uelewa akajua kwamba hata mimi na watoto, kuna wajukuu nyuma, hata kama watoto wamekua, kuna wajukuu nyuma. Lakini hata vijana wetu tunachowaomba wajifunze kwa hilo, usitamani cha mtu na usichague kazi. Usichague kazi, hata kama ni choo zibua. Hata kama ni kuosha mbwa osha, mradi mkono nini uingie kinywani. Kwani anayekucheka nani anakusaidia nini? Hapa ni mjini. Ndio maana hata yule msanii alisemaje yule Zuchu, naishi mjini mjini, hata kama naokota makopa ya soso nini so napambana, usinishi nafanya nini mjini, mradi mkono uingie nini kinywa, usibe cha mtu, usitamani, maana wanatuua na pressure.
Napambana.
Sasa hivi ukiangalia wazazi wengi, kinachotuumiza sisi ni pressure. Nani? Mtoto. Sasa hivi hata ukisikia mwizi hudhubutu kusema ukimbilie, uende ukashadadikie msiba wa mwenzako wakati wa kwako uko nyuma. Ukasema eti au wawe au wauliwe, ya nini? Unajuaje wa kwako dada? Toa kibanzi cha boriti kwenye jicho, mwambie tu, hata kama unaona anaenda vibaya, maana mtoto si afanye ubaya nyumbani, si anafanya ubaya nje. Mfuate taratibu, mwambie mwanangu, mbona nimesikia kulikoni? Au mwanangu, mbona nimesikia kama unavuta kasigara au kaunga au kabangi. We mtoto wewe, ukiona mara ya kwanza ya pili akusikii, mkanye kwa mzazi, mwambie mama fulani, chonde chonde, angalia jipu lako hilo. Lakini sasa wazazi nao pia ukiwaeleza kuhusu watoto wanakukasirikia, hataki umpe ukweli wa mtoto wake. Mtoto umefanya au mtoto kafanya. Anachotaka yeye aonekane mtoto wake ni mzuri, mashallah, mtoto wake hana shida, mtoto wake hana mbambamba wa kwako au wa mwenzake. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki tu kusema Mungu tusaidie kizazi chetu. Tuombee watoto wetu, ndo kilichobaki.
Kitu ambacho sasa hivi tunakitafuta ni kuna kitu kiko kinaitwa Timu Vijora.
Timu Vijora.
Najua hii Ngarenaro ina mambo mengi, lakini story ni nyingi sana.
Story ni nyingi sana.
Sisi tupo kwa ajili ya kukusogezea wewe vitu kinaga ubaga.
Hem, niambie bana, kwa nini kwanza imeitwa Timu Vijora, wanajihusisha na nini, lakini pia wako wangapi? Hem, tupe tupe hivi.
Timu Kijora kama Timu Kijora ni watu tu wa vibe nini, wanapenda vibe, wanapenda mziki sana.
Huwa labda wako wangapi? Ni kikundi cha watu au labda watu wachache, wangapi labda?
Timu Kijora wako wengi, yani kila siku Timu Kijora inaongezeka, yani hata idadi yenyewe hamna.
Lengo la kuanzisha hiyo Timu Kijora ilikuwa ni nini?
Lengo ilikuwa ni kusaidiana. Kwanza mwanzo ilikuwa tu ni vibe nini, tukisikia harusi tunashona sare, tunaenda tunacheza vibe nini, mwisho wa siku tukaamua tu kwani kila siku tu tunaenda tunacheza kwenye maharusi tu nini, tunafanya vibe. Tukaamua na sisi tuwe tukisikia mtu ana shughuli yake tunamchangia labda hela nini, tunashona sare hivyo yani.
Na huwa ni timu ya wa kike tu, watu wasichana wa kike ama kuna wanaume pia?
Hapana, ni wanawake tu.
Wakati mnaenda kwenye shughuli, Timu Vijora kama Timu Vijora, mnakuwa mnalipwa, kuna malipo mnapata, makubaliano yoyote mnayafanya?
Hamna, ila inategemeana tu na mwenye shughuli nini, tukimfanyia vibe la maana chochote kitu anaweza akatupa au akatuwezesha hata vinywaji akatununulia nini hivyo yani. Kijora kama timu Kijora, kila timu Kijora anao kazi yake. Kuna wengine wanauza uji, wengine wanauza madira wanakopesha, wengine wako sokoni wanafanya kazi zao. Ikifika siku ya shughuli, muda tuenda kwenye shughuli zao, saa vibe tunakutana, tunaenda kwenye vibe.
Kwa hiyo inakuwa hivyo kama hivyo yani. Sawa, lakini kuna tetesi inasema wasichana wa huu mtaa wala hawaolewi. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hii kuwa hawaolewi, ni wazuri lakini hawakai kwenye ndoa wala hawaolewi?
Ukweli wako wengi hawaolewi
Hem, tueleze sababu inakuwa ni nini hasa?
kutokana labda na mtaa, maana Ngarenaro inasifika vibaya, wanawake wa Ngarenaro wanajiuza, sijui wanawake wa Ngarenaro mpaka wanasemekanaga wana maradhi sijui nini. Kwa watu ndo wanaonaga tu ni hivyo, lakini sio hivyo wanavyochukulia hivyo. Afu kila mtu ana tabia yake.
Kwa majina naitwa Mahmud Saidi Omari, ni diwani wa kata ya Unga Limited na ambaye kwa asili ni Ngarenaro. Yaani hapa ndo Ngarenaro. Ukisema Ngarenaro kubwa kuliko Arusha ni hapa. Kihistoria ile eneo lilikuwa ni eneo korofi sana. Ni eneo korofi ambalo hata kabla sisi hatujazaliwa, kwa siku simu zilikuwa zikiibiwa kama mtu anameza dawa, yaani kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na usiku. Ilikuwa ni vitu vya kawaida. Lakini tumekwenda tukapambana na uhalifu na polisi jamii zile, ukawa umeisha. Na uhalifu wa kwanza tulianza nao kuondoa kwa kupambana sasa kushirikiana na jeshi la polisi. Maana wakati huo nakumbuka alikuweko inspekta mmoja anaitwa Inspekta Daudi. Alitupa sana ushirikiano. Tukaanza kupambana na uhalifu wa kunyakua simu ambao sasa ilikuwa ndio umeshamiri sana. Ngarenaro imebadilika na imebadilika kwa kiasi kikubwa. Kiasi kwamba sasa swala la uhalifu tena likawa ni aghalab. Huwezi kusikia tena mtu kaibiwa, huwezi tena kusikia mtu kakabwa, huwezi kusikia mtu kanyongwa. Kwa hiyo Ngarenaro sasa imekuwa ni shwari. 95% ya watu wanaokula madawa si wakazi wa kata ya Unga Limited. Walikuwa wakitoka nje ya kata na kuja kununua madawa. Lakini kwanza binafsi nishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kulifanyika operation moja, ilikuja task force kutoka Dar. Waliwakamata watu wote wanaouza madawa ya kulevya. Na baada ya kuwakamata, kuanzia pale hali ikawa shwari. Lakini baada ya hali kuwa shwari, serikali hii pia ya rais wetu Mama Samia wakaanzisha mpango maalum wa kuwapa vijana methadone. Wakawa wanawapa methadone, wanameza kwa muda wa miaka 3, na hiyo methadone unaposikia ni kali zaidi ya madawa ya kulevya. Lakini pia haimchoshi mtumiaji na inamfanya pia anakuwa smart. Na wametumia, wengine wamemaliza miaka 3, wengine hawajamaliza, lakini sasa wengine wamesharudi, wametengeneza familia zao, wanaishi na watoto wao, na wengine wanaishi na wamerudi na kurudi na kuishi na familia zao. Na sasa hivi hata ukipita mtaani miaka 5 nyuma sio sawa na hapa tulipo. Vijana wengi ambao pia ni wajaji, wengine wamerudi pia kwenye huko walikotoka kwenye mikoa. Kuna wengine walikuwa wanatoka mpaka Mwanza, wengine wanatoka mpaka Dar es Salaam wanakuja huko. Lakini sasa hivi hakuna hiyo hali tena.
DJ Brown TZ.